Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa, na kwenye habari za biashara tutakuwa naye Godwin Mawanja. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mazishi ya watu 36 waliofariki kwa kuungua moto Same Kilimanjaro yazikwa leo. Hali ya uchumi nchini inaendelea kuimarika na kukua kwa asilimia 5.8 katika kipindi cha robo ya kwanza. Na katika habari za kimataifa, kundi la Hamas lasema liko tayari kwa makubaliano yatakayositisha vita ukanda wa Gaza.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie huko mkoani Kilimanjaro ambapo tunaelezwa kuwa mazishi ya watu 36 kati ya 42 waliopoteza maisha katika ajali ya barabarani iliyotokea Juni 28 mwaka huu yamefanyika leo katika hospitali ya rufaa ya kanda ya KCMC, ambapo pamoja na mambo mengine serikali imekabidhi ubani wa shilingi milioni 3 kwa kila familia iliyopatwa na msiba huo. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro anaarifu zaidi.
Akitoa salamu za serikali, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Nurdin Babu amesema serikali imegharamia shughuli ya kuaga miili hiyo pamoja na maziko.
Mheshimiwa Rais alisema anaendelea kutoa wito kwa madereva wote nchini kuzingatia umakini na kufuata sheria za usalama barabarani. Mheshimiwa Rais katika salamu zake hizo ambazo ametuletea za pole na faraja kwetu, lakini pia amekuwa karibu kwetu kufuatilia kila hatua kutokea siku ya tukio, swala zima la uokoaji, uuguzi wa majeruhi wote waliotokana na ajali, pamoja na swala zima la mazishi ambalo tutalifanya hivi punde. Mheshimiwa Rais ameamua na kutoa maelekezo kwamba majeruhi wote wale watibiwe kwa gharama za serikali na msiba huu ubebwe na serikali, na yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ndio ametoa fedha na gharama zote za mazishi.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Ummy Nderiananga amesema bado miili miwili inafanyiwa vipimo vya vinasaba ili ikabidhiwe kwa ndugu.
Tambua watu waliofariki ambao walikuwa hawafahamiki vizuri 35, tukafanya utambuzi wa vinasaba, watu 33 wakatambulika. Wawili ambao wamebakia, Mheshimiwa Rais, kazi hiyo inaendelea na jitihada zinaendelea kuwatambua kupitia mkemia mkuu, na hapo itakapokuwa imesha match basi watakabidhiwa kwa familia. Lakini wale 7 ambao wametambuliwa wameshazikwa na familia. Poleni sana ndugu zangu. Ndugu zangu wa Same Nivati, poleni sana. Mwenyezi Mungu awafariji.
Mkuu wa wilaya ya Same Kasilda Mgeni na mwakilishi wa wafiwa wakasema.
Tukio lile lilivyotokea, mimi binafsi nilichanganyikiwa, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na katibu tawala wa mkoa, kamati yako ya usalama ya mkoa, chama changu mkoa, lakini pia hata mbunge wa jimbo la Same Magharibi mlinikimbilia haraka sana. Kazi kwetu ikawa nyepesi. Haikuwa rahisi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ni mjini na wananchi walikuwa tayari wameshafika pale, lakini ile ajali kiangalia inaumiza, inaumiza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu 42 kuondoka ni wengi sana, lakini Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Serikali ilivyofanya kwa bidii zote katika kutukimbilia, kutusimamia na kuweza kufanikisha jambo hili. Serikali imeonyesha uongozi mkubwa sana. Sisi tuseme nini zaidi ya kusema tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kazi njema Ya utukufu aliyotufanyia wananchi tuliofiwa.
Hiyo ilitokea Juni 28 mwaka huu katika eneo la Sabasaba wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambapo basi la kampuni ya Channel One lililokuwa likitokea Moshi kuelekea Tanga kugongana uso kwa uso na basi ndogo aina ya Costa lililokuwa likitokea wilayani Same kuja Moshi mjini.
Asante sana Fina Limo kwa taarifa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar itaendelea kuwa daraja muhimu la kuiunganisha Afrika na ulimwengu katika masuala ya ubunifu, tafiti na uimarishaji endelevu wa elimu ya juu kwa ajili ya maendeleo. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipofungua mkutano wa elimu ya juu na teknolojia Afrika uliofanyika hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege. Amefafanua kwa suala muhimu ni kuwa na ushirikiano na vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu Afrika na ulimwengu ili kutoa fursa ya kuungana na vyuo kwa ajili ya ufanyaji wa tafiti, ubunifu na teknolojia ili kuimarisha elimu ya juu. Aidha, amesisitiza kuwa Zanzibar inaweza kuwa kituo muhimu kwa ajili ya kuendesha programu mbalimbali za elimu ya juu kutokana na mazingira na kuwepo kwa amani ya kudumu na utayari wa serikali katika kuimarisha taasisi za kielimu katika kufanya tafiti, ubunifu na kubadilishana uzoefu wa kitaalam baina ya mataifa.
Kwanza nimefurahi kwamba umefanyika Zanzibar, lakini pili ni kwamba tumewaita nchi nyingi za Kiafrika ziko hapa kwa pamoja na hiyo taasisi ya QS wanashirikiana sasa katika kuhakikisha kwamba tunapata ushirikiano wa vyuo vyetu vikuu. Hii itatupa fursa sisi Tanzania na Zanzibar kuweza kupata taasisi nyingine za kiutafiti na vyuo vikuu kwa ajili ya ushirikiano katika masuala ya tafiti, katika masuala ya ubunifu na katika masuala ya kukuza elimu ya juu.
Kwa upande wake, waziri wa elimu na mafunzo ya amali Lela Mohamed Musa amesema Zanzibar inaendelea na mabadiliko makubwa ya mitaala ya kielimu ili kuendana na mahitaji ya mabadiliko ya teknolojia ili kuzalisha wahitimu wenye sifa na uwezo wa kielimu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameipongeza Benki ya Maendeleo kwa hatua kubwa ya mafanikio tangu kuanzishwa kwake, hasa kwa kufanikiwa kurekodi faida ya shilingi bilioni 3.7 baada ya kodi kwa mwaka wa fedha 2024. Goodluck Msola anaarifu zaidi.
Majaliwa ametoa pongezi hizo jijini Dar es Salaam katika hafla uzinduzi wa Benki ya Maendeleo kuwa benki kamili ya biashara ya kitaifa, ambapo pia amezindua mpango mkakati wa miaka 6 pamoja na kuanzishwa kwa mobile application ya kisasa itakayowezesha wananchi kupata huduma za kifedha kidijitali. Amesema hatua hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa dira ya serikali ya kuwa na sekta jumuishi ya kifedha itakayowawezesha Watanzania kupata huduma popote walipo kwa njia rahisi na ya kisasa, huku akitaka benki hiyo kupanua huduma zake na kuhakikisha kwamba inaweka watumishi wa kutosha watakaotoa huduma bora kwa wananchi.
Ongezeni juhudi ya kutoa elimu ya fedha kwa wananchi wetu. Elimu hii sisi tunaiona kuwa ndio msingi muhimu wa uelewa, lakini ushiriki wa wananchi kuona mifumo hii ipo kwa ajili yao. Tukifanya haya tutapunguza wizi, upotevu wa fedha kiholela, kwa sababu kila mmoja atakuwa anaweza kujua fedha yake ataipataje, anaihifadhi wapi, namna ya kutoa. Haya yote wanahitaji kupewa.
Kwa upande wake, naibu waziri wa fedha Hamadi Chande ameeleza kwamba serikali imeweka mazingira rafiki na wezeshi kwa taasisi zozote za kifedha ili kuimarisha upatikanaji wa huduma hizo kwa wananchi na kuitaka Maendeleo Benki kutanua huduma zake hadi Zanzibar ili kufikia malengo ya kitaifa ya fedha jumuishi. Naye mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo Lamnyaki Saitabau amebainisha kwamba hatua hiyo ya kugeuka kuwa benki kamili ya kibiashara ya kitaifa ni ya kimkakati na imelenga kufungua milango zaidi ya utoaji huduma kwa Watanzania wote.
Kufikia mwisho wa mwaka 2024. Sambamba na ukuaji huu wa mtaji, benki imekuwa ikipata faida mfululizo kwa miaka 10 kati ya 11 ya uendeshaji wake. Kwa mujibu wa mahesabu yaliyokaguliwa ya mwaka wa fedha wa 2024 pekee, benki ilirekodi faida baada ya kodi ya shilingi za Kitanzania bilioni 3.7. Vigezo hivi vya mafanikio vinadhihirisha zaidi na ukubwa wa mali za benki ambazo zimefikia shilingi za Kitanzania bilioni 151.2.
Aidha, kupitia mpango mkakati wa miaka 6 Uliozinduliwa rasmi na Waziri Mkuu Majaliwa, benki hiyo sasa imejiweka kwenye nafasi nzuri ya kuwa taasisi ya kifedha ya kisasa, shindani na jumuishi, sanjari na mageuzi ya kidijitali yanayolenga kuimarisha upatikanaji wa huduma za kifedha kwa wananchi wote nchini.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limewakamata watuhumiwa 7 kwa tuhuma za kumteka nyara na kisha kumuua mfanyabiashara wa maduka ya nyama mkoani Morogoro aitwaye Bernard Wilson Masaka mwenye umri wa miaka 43, katibu wa wachinjaji nyama mkoani humo. Shukrani Materu ameandaa taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro amesema uchunguzi umebaini kuwa mfanyabiashara huyo alitekwa na kisha kuuawa na mwili wake kutelekezwa huko eneo la Majengo, kijiji cha Manga, wilayani Handeni mkoani Tanga.
Uchunguzi wa awali umebaini kuwa mnamo Juni 1, 2025 marehemu alitekwa na Stanley Wilson Ng'ambi alimaarufu Jaja mwenye umri wa miaka 31, mfanyabiashara na mkazi wa Mkundi, aliyekuwa akiendesha gari yenye namba za usajili T 421 EFS Toyota Premio akiwa na watu wengine. Walimlaghai marehemu kuwa wanakwenda eneo la Makunganya, wilaya ya Morogoro, kwa minajili ya kununua ng'ombe wa biashara, sababu wote wanafanya biashara wa uchinjaji. Baada ya kuingia ndani ya gari ndipo walimuua kwa kutumia vitu vyenye makali na kuutupa mwili wake huko mkoani Tanga. Watuhumiwa wote walisakwa na kukamatwa, ambapo waliwaongoza polisi hadi eneo walikotupa mwili wa marehemu ambao uliokotwa na kuhifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Handeni. Aidha, walifanikisha kukamatwa kwa gari namba T 421 EFS Toyota Premio na kupatikana kwa pikipiki ya marehemu yenye usajili wa namba MC 399 BQQ aina ya Boxer. Chanzo cha mauaji hayo inadhaniwa kuwa ni wivu wa kibiashara.
Katika tukio lingine, watuhumiwa watano wamekamatwa kwa tuhuma za mauaji ya mfanyabiashara wa miamala ya pesa katika wilaya ya Kilosa.
Wakati huo huo, jumla ya watuhumiwa watano wamekamatwa kuhusiana na tukio la mauaji ya mfanyabiashara wa miamala ya pesa huko eneo la Dumila, wilaya ya Kilosa. Tukio hilo lilitokea Juni 21, 2025 usiku huko katika eneo la Msikitini, kitongoji cha Bombani, kijiji na kata ya Dumila, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, ambapo mfanyabiashara aitwaye Mana Selemani Ali au Mana Selemani Mana mwenye umri wa miaka 47, mfanyabiashara na mkazi wa Dumila, aliuawa kwa kupigwa risasi.
Asante Shukuru kwa taarifa hiyo. Katika kuhakikisha jamii inaondokana na tatizo sugu la lishe duni, shirika la World Vision Tanzania limejipanga kuhakikisha linaleta mabadiliko katika jamii kwa kuwawezesha wanawake wajawazito, watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na vijana wanapata lishe bora kwa kutumia vyakula ambavyo wanazalisha kupitia kilimo ili kuondoa tatizo la lishe duni ambalo limekuwa chanzo cha udumavu kwa watoto. Movita Mkondo anaarifu zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Hatua hiyo inalenga kupunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la udumavu ambalo limeendelea kuwa kikwazo kwa maendeleo ya watoto katika jamii. Mkurugenzi mkuu wa miradi kutoka World Vision Tanzania, Neslian Molel, amesema shirika hilo limebaini kuwa baadhi ya mila na desturi za makabila mbalimbali zinachangia kwa kiasi kikubwa kupunguza upatikanaji wa lishe bora hasa kwa wanawake na watoto.
Tumegundua sana katika hili mikoa ambayo tupo tunafanya kazi, masuala mazima ya taratibu na desturi za makabila kwa namna moja au nyingine, wakati mwingine yanaathiri katika namna ambayo sio nzuri, kupelekea lishe za hawa wamama wajawazito na watoto kutokaa vizuri. Kwa hiyo tunakaa na jamii na kuweza kubainisha kutoka katika jamii zetu ni taratibu zipi na mifumo ipi ambayo kwa namna moja au nyingine inazuia ustawi wa lishe kwenye makundi haya.
Kwa upande wake, meneja wa World Vision kanda ya Ziwa amesema miradi mbalimbali inayotekelezwa na shirika hilo inalenga kuboresha hali ya lishe kwa watoto, kina mama wajawazito na wanaonyonyesha, ikiwa ni pamoja na jamii kwa ujumla, kwa kuhakikisha kuwa makundi yaliyo hatarini kiafya yanapata elimu na msaada wa kuboresha lishe kwa kutumia rasilimali zilizopo katika jamii.
Elimu tunashirikiana na serikali hasa ngazi ya wilaya kwa kutumia maafisa lishe kwa ajili ya kuhamasisha matumizi sahihi ya vyakula, Lakini pia tunashirikiana na maafisa kilimo kwenye uzalishaji wa vyakula vilivyo bora ambavyo vina virutubisho vyote vinavyohitajika. Ili kufikia lengo hilo tunatumia modo mbalimbali vikiwemo vikundi malezi, lakini pia na vikundi vya baba bora. Na pia katika kuzalisha vyakula ambavyo vina virutubisho bora kama mahindi lishe, viazi lishe, lakini na miradi mingine kama ya kuku na nyuki.
So in this program, we bring partners which are also strong when it comes to promoting micronutrients among these target groups. So for example, we have Nutrition International, another international organization, which is promoting iron folic acid supplementation among women, pregnant women, and adolescent girls.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii wilaya ya Meatu John Nhindi amesema kwa sasa kumekuwa na ongezeko kubwa la uelewa miongoni mwa wananchi kuhusu masuala ya afya, lishe na usawa wa kijinsia. Mafanikio hayo yametokana na juhudi za pamoja kati ya serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na jamii.
Katika swala la lishe, kabla ya mradi hatukuwa na hizi mbegu ambazo zinakuwa ni nutritious, zinakuwa ni mbegu ambazo zinakuwa ni kama chakula lishe. Tulikuwa tuna hizo mbegu, kwa mfano kama vile viazi vitamu, hatukuwa na zile mbegu, lakini pia hatukuwa na mahindi ambayo yalikuwa kama haya ambayo yamekuwa introduced na mradi, hatukuwa nayo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jamii imenufaika na ujio wa huu mradi kupitia kupata hizo mbegu, na wao wanazalisha, lakini pia wanaozalisha vizuri wanaweza kuwagawia na wengine pia. Kwa hiyo katika eneo la lishe tunafanya vizuri kwa sasa, hasa katika vijiji vile vya.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo.
Asante sana Mwamvita Mkondo kwa taarifa hiyo. Wanaume mkoani Mbeya wameaswa kuachana na vitendo vya ukatili ikiwemo mauaji na kupiga wanawake, badala yake wafuate taratibu za kisheria ikiwa kuna mgogoro kati yao. Taarifa ya Daniel Simarta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Mkuu wa kituo cha polisi Inyala Christopher Zambi amesema hayo alipokuwa akizungumza na wananchi wa kijiji cha Inyala halmashauri ya wilaya Mbeya kufuatia tukio la mauaji ya Neema Simama yaliyofanywa na mumewe aliyefahamika kwa jina la Julius Paulo, mkazi wa kijijini hapo, chanzo kikiwa ni wivu wa kimapenzi, huku mwenyekiti wa kijiji cha Inyala Manamba Tebela amezungumzia juu ya tukio hilo.
Kwa hiyo tuna nafasi sasa sisi wanaume, moja, tupunguze matukio ambayo kupiga wanawake bila sababu za msingi. Umemchoka mwanamke, hatua zipo za kuachana naye, za kutengana naye. Sheria imeweka mazingira. Kuna mazingira maana yake unaweza ukatengana na mke wako kwa muda ambao mahakama itakuwa imetoa maelekezo. Kuna muda unaona kabisa ili penzi mimi limeshakufa, chukua hatua, nenda mahakamani, omba taraka, muachane, yeye endelee na maisha yake na wewe maisha yako.
Uchunguzi wa jeshi la polisi pamoja na sisi viongozi, alitumia shoka, hizi shoka zetu za asili za kutenyea kuni ndizo alizozitumia kwa ajili ya kumkatakata kichwani, kwa sababu sehemu ambayo tuliyopata majeraha ni kichwani, kukiwa na majeraha makubwa matatu ambayo ilionekana alikata kwa nguvu zote mpaka kwenye ubongo.
Kwa upande wake, baba wa marehemu amesema kuwa mtuhumiwa na mkewe walionyesha dalili za kutoelewana, huku binamu wa marehemu huyo amekuwa na haya ya kusema.
Kwa sababu ameanza naye karibuni, kwa hiyo alionyesha dalili kwamba kidogo wanapishana pishana. Kwa hiyo dalili zile zilipoonekana tukawa tumewakalisha na kuweza kuwaweka sawa, na kabla hawajavuta muda ndio inatokea tukio hili. Pia ni magumu ndio, lakini wanapoamua kuishi na wenzao inabidi wao wanajitahidi kuangalia na kuchunguza kwamba je, huyu naweza nikaishi naye kweli?
Kiukweli inaumiza sana, na naomba vijana wasije wakafanya matukio kama haya, yasije yakawa matukio endelevu kwenye jamii inayotuzunguka. Kikubwa kinachochangia kwenye matukio haya ni wivu wa kimapenzi ambao wahusika huwa yanawapata.
Wananchi wa kijiji cha Inyala wamesema kuwa vijana wengi wanajihusisha na ulevi, suala linalopelekea matukio hayo na kuwasihi vijana kuachana na ulevi ili kuepukana na matukio hayo.
Kweli tukio hili limetusikitisha sana kama akina mama, hasa kutokana na unyanyasaji wa kijinsia.
Swala kinachotusumbua sisi kwenye mazingira yetu pamoja na ulevi, tuseme unywaji. Unajua unapokuwa na makundi makundi yale una kazi. Haya mambo yanapokuja kwamba nyumbani kwako kuna 1 2 3, ndio watu wanajichanganya kwenda kuchukua hatua kama hii.
Kwa hiyo mimi nawasihi wanandoa wajaribu kukaa vizuri, na pindi wanapoona wanajaribu kupishana, kwa sababu zimewekwa sheria na utaratibu waweze kuwekana sawa.
Hili ni tukio la pili iliwahi kutokea kwa mwalimu mmoja wa shule ya msingi pale Inyala. Kwa hiyo kwa kutokea hili tena siku ya leo, hakika limeleta gumzo sana kwenye kijiji chetu.
Nikiripoti kutoka makaburi ya Inyala yaliyopo katika halmashauri ya wilaya Mbeya mkoani Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel Simerta kwa taarifa hiyo. Wizara ya Afya Zanzibar imepokea msaada wa vifaa vya kufanyia matibabu ya upasuaji na dawa kutoka serikali ya China kupitia timu ya 34 ya madaktari wa China vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 na kuzindua uimarishaji wa teknolojia ya tiba kwa mwaka 2025. Nizia Masinde anaarifu zaidi.
Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo na kufanya uzinduzi huo, Waziri wa Afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amesema msaada huo utasaidia katika kuimarisha huduma za afya hasa katika masuala ya upasuaji katika hospitali mbalimbali na kufanya kambi 8 za matibabu hapa nchini. Amefahamisha kuwa vifaa hivyo vitatumika katika kufanyia upasuaji wa maradhi mbalimbali yakiwemo upasuaji wa tumbo, macho, masikio, koo na pua na kurekebisha midomo iliyopasuka kwa kushirikiana na timu ya madaktari kutoka China na wataalamu wa hapa nchini.
Ambayo itashughulikiwa hapa kwanza ni masuala ya kurekebisha midomo ilipasuka, mdomo sungura. La pili ni masuala ya matumbo ya uzazi na mayoma na mambo mengine. Lakini mengine ni macho, matibabu ya macho, matibabu masikio, koo na pua. Lakini vile vile katika masuala ya kutoa taaluma ya mapunguzaji au upunguzaji wa kutumia antibiotic kiholela holela.
Kwa upande wake, balozi mdogo wa China aliyopo Zanzibar Li Qianghua amesema serikali ya China itaendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika nyanja tofauti ikiwemo sekta ya afya kwa kuwapatia wataalamu vifaa tiba pamoja na dawa ili kutoa huduma zenye ubora. Amesema mpango uliozinduliwa wa kufanya kambi za matibabu pamoja na msaada wa vifaa tiba na dawa utasaidia kutoa ujuzi kwa madaktari mbalimbali na baadaye kufanya kazi zao kwa ufanisi. Naye mkurugenzi mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Dr. Amor Suleiman Mohamed amesema kuwa msaada huo wa vifaa tiba pamoja na dawa utasaidia katika kuziba mapungufu ya upatikanaji dawa katika hospitali ya mkoa na hospitali za wilaya na kuhakikisha kuwa upatikanaji wa dawa unaimarika zaidi na kufikia zaidi ya 95% kama malengo ya Wizara ya Afya waliojiwekea.
Kutoa mashirikiano ya karibu sana kwa wataalamu wetu hawa kutoka China, lakini pia kuweza kuvitunza vifaa hivi na kuweza kuvitumia kwa uangalifu mkubwa ili viweze kutoa huduma kwa wananchi waliokusudiwa kwa muda mrefu zaidi kama vile ilivyokusudiwa na serikali ya Zanzibar kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China.
Kwa upande wake, kiongozi wa madaktari wa timu ya 34 kutoka China Dr. Wei Chen amesema kuwa msaada waliotoa kutoka China unakusudia kuwapatia huduma zenye ubora wa hali ya juu wananchi wa Zanzibar.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari na msemaji wa serikali Gerson Msigwa amewataka Watanzania kuendelea kudumisha amani, upendo na mshikamano ili kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Msigwa ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la kuaga waendesha baiskeli kutoka Tanzania na mataifa mengine ulimwenguni walioanza safari ya kuelekea Butiama mkoani Mara kwa ajili ya kumwenzi hayati baba wa taifa, ambapo amewataka kuenzi amani, upendo na mshikamano kwa njia mbalimbali ikiwemo ya kuendesha baiskeli.
Tutangaze amani pamoja na mchezo huu, tutangaze mshikamano, utulivu na uzalendo kwa taifa letu. Katika maeneo yote tunakopita, tuwaambie Watanzania wazingatie haya na kuenzi uzalendo ambao baba wa taifa aliuasisi kwa vitendo, na pia wafanye hivyo ili kuwezesha amani kushamiri kwa sasa na katika vizazi vijavyo. Niwaombe sana, inukeni kuwa vinara wa kuasa vijana kujituma katika maeneo yao ya kazi, kujitolea kwa taifa lao, waone umuhimu wa kujenga taifa kwa mikono yao wenyewe, waweze kutumia fursa ya miundombinu iliyoboreshwa ikiwa ni pamoja na barabara, upatikanaji wa nishati ya umeme vijijini na ruzuku ya pembejeo za kilimo kujifungulia fursa mpya za ajira na kuinua vipato vyao na uchumi wa taifa kwa ujumla, kuliko kushinda vijiweni wakipiga soga na kupoteza muda.
Kwa upande wao, familia ya hayati baba wa taifa akiwemo Mama Maria Nyerere pamoja na Madaraka Nyerere, mtoto wa hayati baba wa taifa, wamesema hatua ya watu kumwenzi hayati baba wa taifa kupitia kampeni ya Twende Butiama ambayo inaratibiwa na kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi ya Vodacom imekuwa na mchango chanya katika kuleta upendo kwa taifa na mataifa jirani ambayo yamekuwa yakishiriki miaka kadhaa kuendesha baiskeli kama ambavyo hayati baba wa taifa alikuwa akifanya hivyo.
Upendo unafunika kila kitu, lakini huwezi kuwa na upendo huku huna tumboni kuko patupu. Huwezi kuwa na upendo akili hazijajengeka kujitambua wewe mwenyewe, niko katika hali hii, nifanye hivi, nifanye hivi. Tushukuru Mungu kwamba nchi yetu inayo lugha moja inayotuunganisha wote pamoja. Sasa hata chombo cha habari kikitangaza unaelewa, ukisoma gazeti unaelewa wamesema hivi na hivi, lakini ukiongezea na upendo, lakini upendo hauwezi kuja bila lishe, akili zikakamilika. Sasa unaongezea tena cha ziada. Binadamu ni mwili na roho. Sasa lakini binadamu wote wanaomba, hata asiyekuwa na dini. Lakini hao wenye dini wanasisitiza kwamba hii hapo kakosea. Hata ukimsikiliza kwa nini, ukimwangalia kwenye TV nini, unasema hapo sio kwamba kakosea, hapo ameteleza, hapo panastahili kuwa hivi na hivi. Unajisahisha wewe mwenyewe kichwani kwanza, inastahili kuwa hivi na hivi, hivi na hivi na hivi.
Niwashukuru waendesha baiskeli kwa kujitolea pia kushiriki kwenye msafara huu na haswa kwa lengo la kumwenzi Mwalimu Nyerere. Ndugu Landa ameshaeleza vizuri sana madhumuni ya msafara huu, na tunashukuru kwamba Mwalimu Nyerere anaendelea kuenziwa kwa njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na hii ya uendeshaji baiskeli, na yeye mwenyewe alishatuongoza kwamba uendeshaji baiskeli ni jambo sio la kuonewa ajabu, kwamba kama kiongozi naye anaweza kuendesha baiskeli, basi mtu mwingine yote anaweza kuendesha baiskeli.
Naye Agapinus Taxi, mkurugenzi wa huduma za majanga kutoka Vodacom, pamoja na kiongozi wa msafara wa waendesha baiskeli Gabriel Landa, wamesema katika msafara wa waendesha baiskeli hao kuelekea Butiama watafanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kupanda miti katika mlima Kilimanjaro pamoja na kugawa madawati kwa shule mbalimbali nchini katika kipindi cha siku 13 wakiwa njiani kuelekea Butiama.
Mazingira ni kitu kikubwa sana na muhimu sana. Mazingira ya nchi hii inabidi tuyalinde kwa nguvu zote kadri tunavyoweza. Tunaposema tunapita huko tunapanda miti, tunaomba sana hizi juhudi ziungwe mkono na watu wanaohusika kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu tumefika hapa tulipo na tunaona hata serikali ya sasa inavyohangaika na kupambana na kulinda mazingira. Ukiangalia mama anachofanya kujaribu kuepuka kupunguza matumizi ya mkaa na kuwawezesha kina mama kupata njia bora za nishati kwa ajili ya kuendelea kuishi maisha ambayo ni bora zaidi na yenye kiwango kizuri zaidi. Yote hii ni historia, na sisi wote hapa nadhani tuone wajibu wa kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu.
Tuna waendesha baskeli ambao wamehamasika kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, lakini pia kuna waendesha baskeli wengine ambao wanatoka katika nchi jirani ambao ni nchi jirani za Afrika Mashariki. Yote haya ni katika kutambua mchango wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama tunavyofahamu kwamba Baba wa Taifa alichangia maendeleo au mafanikio ya uhuru katika baadhi ya hizi nchi ambazo zinatuzunguka.
Safari ya Twende Butiama hufanyika kila ifikapo mwezi wa 9 ama Oktoba katika kuelekea tarehe 14 ya Oktoba ili kumwenzi hayati baba wa taifa, lakini kwa mwaka huu imelazimika kufanyika mapema ili kupisha uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi Oktoba.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Ikiwa zoezi la mchakato wa ndani wa Chama cha Mapinduzi CCM kuwapata wagombea watakaowania nafasi za uongozi katika uchaguzi mkuu ujao wa mwezi Oktoba linaendelea mkoani Ruvuma, jumla ya wanachama 1343 wamechukua na kurejesha fomu kuomba ridhaa ya chama hicho kuwania nafasi katika ngazi ya kata na jimbo. Taarifa ya Innocent Oromo kutoka mkoani Ruvuma inafafanua zaidi.
Akitoa taarifa ya zoezi hilo lililoanza rasmi tarehe 28 Juni na kutamatika Julai 2, 2025, Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ambaye pia ni mkurugenzi wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Mohamed Ali amesema mkoa wa Ruvuma una jumla ya majimbo 9 ya uchaguzi na kata 173, ambapo jumla ya wanachama 125 wamechukua fomu kuomba ridhaa ya kukiwakilisha chama kwenye nafasi ya ubunge, ambapo asilimia 35.2 wakiwa ni wanawake, huku kwa upande wa madiwani wanachama 1218 wamechukua fomu na kurejesha.
105 kwa maana ya wabunge wa majimbo, lakini wabunge wa viti maalum wamechukua fomu jumla ya wanawake 20 na kupelekea jumla ya wanachama 125 kuchukua fomu katika nafasi hizo mbili za ubunge wa majimbo na viti maalum. Lakini kwa nafasi ya madiwani zaidi ya wanachama 1218 wamechukua fomu, wamejitokeza kuchukua fomu na kurejesha. Na madiwani wa kata ni 980 na madiwani wa viti maalum ni 238. Hivyo wanachama wetu waliochukua nafasi ya udiwani ni 1218. Ni ongezeko kubwa sana ukilinganisha na miaka yote ambayo Chama cha Mapinduzi kimetangaza nafasi za kugombea kwenye nafasi za Chama cha Mapinduzi.
Daktari Damas Ndumbaro na Tulizo Mapunda ni miongoni wa wagombea 125 waliochukua fomu kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi ili kuwania nafasi ya ubunge katika uchaguzi ujao. Wamesema kuwa endapo watapata ridhaa ya chama hicho kuwawakilisha wananchi katika majimbo waliyoyaomba, watahakikisha wanashughulika na changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi na kuwawezesha kiuchumi kupitia sera na mikakati madhubuti ya maendeleo.
Kwa hiyo moja, tunataka katika miaka hii mitano tuifanye Songea kuwa jiji. Lakini la pili, tunataka kukuza viwanda Songea. Tumeshalipa fidia eneo la EPZA Mwenge Mshindo shilingi bilioni 5.3. Sasa tunataka eneo lile lijengwe viwanda.
Kwa mimi nimeona niwe miongoni mwa kijana ambaye ninatarajia kwenda kusapoti kuhakikisha changamoto ambazo zinazopatikana Mbinga vijijini, kwamba mimi niwe mwakilishi wa wananchi wale kwa ajili ya kwenda kuwasaidia au kuwasemea matatizo ambayo wanakabiliana nayo, ili serikali iweze kutambua na kuweza kutatua zile changamoto zote.
Asante sana Innocent kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufani Jacob Mwambegele ametembelea gereza kuu la Butimba la mkoa wa Mwanza na kushuhudia mwenendo wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mahabusu na wafungwa wenye kifungo chini ya miezi, ikiwa ni siku moja kabla ya kuhitimisha zoezi hilo Julai 4, 2025. Taarifa zaidi tuungane naye Nizia Masinde.
Akizungumzia zoezi hilo kwa mikoa 6 ya kanda ya Ziwa aliyotembelea na kushuhudia mwenendo wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika vituo vya magereza vinavyoshiriki mzunguko wa tatu katika awamu ya pili, alisema utekelezaji wa zoezi hilo ni hitaji la takwa la kisheria ambayo imetoa ruhusa kwa mahabusu na wafungwa chini ya miezi 6 kupiga kura katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu.
Zoezi katika mikoa yote hiyo limeendelea vizuri bila changamoto zozote. Julisha pia na makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kwa upande wa Zanzibar pia zoezi hili limeendelea vizuri. Vituo kwa upande wa Tanzania bara ni vituo 130 na kwa upande wa Tanzania Zanzibar ni vituo 10.
Wenzangu pia wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wamesambaa katika vituo vingine nchi nzima katika kufanya zoezi hili, na wamenijulisha wote kwamba zoezi limeendelea vizuri na hakukuwa na changamoto yoyote. Hivi sasa zoezi hili linafanyika kwa sababu ya sheria. Sheria inahitaji sasa kwamba kila mfungwa asiyezidi kifungo chake kisichozidi miezi 6 na kila mahabusu awe na haki ya kupiga kura. Linafanyika zoezi hili kwa mara ya kwanza na tunashukuru limeenda vizuri. Itakapofika mwezi wa 10, hao waliotajwa na sheria wanaostahili watapiga kura katika vituo vyote 140 kama vilivyoainishwa.
Aidha, mmoja wa watendaji wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kutoka gereza kuu la Butimba lililopo jijini Mwanza anaeleza zoezi hilo linavyoendelea na namna lilivyopokelewa.
Kwa kweli zoezi hili wamelipenda na wamelifurahia, haswa mahabusu, kwa sababu wafungwa tunao wachache na wao pia wamelipenda, wamelifurahia. Wamefurahi sana kupata hivi vitambulisho na wamefurahi sana kuonekana kwamba mwaka huu kura gerezani zitapigwa na watafanya uchaguzi. Wamefurahi sana sana sana.
Kwa mujibu wa ratiba, zoezi hilo la uboreshaji wa daftari kwenye magereza na vyuo vya mafunzo linafanyika kwa siku 7, lilianza Juni 28 na linakamilika Julai 4, 2025. Wanaohusika katika uboreshaji huo ni mahabusu, wafungwa na wanafunzi wa vyuo vya mafunzo Tanzania Zanzibar, ambao ni raia wa Tanzania waliohukumiwa kifungo chini ya miezi 6.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Hali ya uchumi nchini inaendelea kuimarika na kukua kwa asilimia 5.8 katika kipindi cha robo ya kwanza.